Kutulia, hauna madhara yoyote. Karibuni, karibuni. Sergeant Kisisa, karibu na kikundi chako. Hawa design zao za kikomando komando ndio inakuwa kama hivyo, lakini sio makomando, hawa ni kikosi maalumu cha kuzuia ghasia. Ni vijana ambao kucheka ni nadra sana. Hicho ni kiashiria kwamba hicho kikundi chenye husika sasa kinakuja kiwanjani, na kitakapofika hatua ya kwanza ya utangulizi kutakuwa na misimamo mitano. Baadaye kutakuwa na tunatanguliwa na vitendo vinane vya kareti ama combination tatu, lakini pia mtu mmoja anawapiga wale watatu, utaliona hapo. Lakini kiuhalisia humo mna askari wa kike pia na wako vizuri, huwezi kujua mpaka umwangalie sana ndio unaweza kujua. Watu wanapata mafunzo ya pamoja kwa vizuri kabisa na wako vizuri. Huyo mbele ndo Sergeant Kisisa. Alikwenda manuva huyu siku 15 wa kuvua buti hata siku moja.
Tambo fane, M775, Sergeant Hamis Kisisa bane. Kikundi iliyoko mbele yako, Special Force ya chuo cha mafunzo. Kiko tayari cha maonyesho yako afande.
Haya, kiasi kwamba soksi tulikuwa tunanyang'anyiana kuitoa mguuni. Kisisa wewe. Na hiyo tahadhari, watoto wasije wakafanya hivyo wakapiga wenzao, hatari. Ukiwa mnene utapungua tu. Sasa tunaingia katika yale mapigano ya mtu na watu. Kosi maalumu hicho. Anaweza akaenda dukani akawa anafanya kama vile. Ndio, nguvu inatumika kweli kweli, sio mchezo. Ukakata rufaa. Kweli anatupiga sote huyu, lakini ukweli ndio huo. Mazoezi tu jamani. Jana aloingia mbaya sana huyu. Sasa ili onesho hili, huyu mwanamama ana simu, lakini wale vibaka ama wahalifu wanataka kuipora ama kuichukua, lakini hawamjui kama yuko makini na yuko vizuri kwenye mambo yake. Shughuli inakuwa hivyo. Ni tama kwenda mbele, kichwa kimetolewa ingawa bado anacho. Yes. We, kavunjwa mkono. Oh. Haya. Habari iko hivyo. Hii ni kwamba haijalishi Una jinsia gani? Ni mazoezi. Ukipata mazoezi ya kutosha unaweza ukampiga mwanamume hata kama anatoka pale mjini magharibi. Ndio. Kushine. Makofi kidogo kwake. Asante. Tunaendelea. Afande, ni kikosi maalum hichi. Tutarudia tena. Ni vijana ambao wameshiba mazoezi. Kisisa ile pingu analala nayo, anaamka nayo ikiwa pale pale. Aha. Kwisha. Makofi kwao. Sasa hapa tunakutana na acrobatic au tuseme onyesho la sarakasi. Unapokuwa mwana kikundi maalumu, unatakiwa mwili wako uwe uko flexible, unanyumbulika. Kwa hiyo hapo ndo tunaona vijana hao hao wanafanya hilo zoezi na kwa umakini na kwa uzuri kabisa, kuchukua filamu ruhusa. Jionee wenyewe, huo si uchawi, ni mazoezi tu. Vijana wana mambo mengi sana hawa. Hapo wanasimama kwenye vichwa. Hali inakuwa hivyo. Shingo ile ile kama alionayo yeye na wewe ndio hiyo hiyo. Mazoezi hayo jamani, tukifanya mazoezi tunatumilika miili yetu kama hivyo inavyoonekana. Wala hatujachelewa bado. Siangalie hicho kitabu ulicho nacho, hujachelewa. Zali ujao mzee bado hujachelewa. Bado mwili wako unakubali. Sasa hapo kaingia mwenyewe Kisisa. Huyo aliweka mikono kumzuia ndo Kisisa huyu. Pingu analala nayo, anaamka nayo. Ukimkuta sokoni, gengeni, wapi popote, pingu anayo pale pale. Kufanya mchezo pingu za mikono basi mkutano kituoni. Hata kule Zeri Arabi wanamjua huyu. Akiukamata huyu askari jela huyu upapatue kweli kweli. Akiwa kule Zeri Arabi. Yeah. Sasa punde tu hapa tutaona huna haja ya kuniuliza, bado upo, angalia. Kichwa kwa kichwa hiyo sasa. Habari inakuwa hivyo. Makofi jamani. Sasa Kisisa anasema piga. Na atapigwa kweli, na atapigwa. Kisisa kishakaza mwili pale, ngoja tuone. Sergeant Kisisa huyo. Hiyo. Bado katuliza. Linapindana lile nani? Labda hilo. Hebu tuone. Ni ya kupinda pinda, sio ya kukatika. Ingekuwa makavu yangekatika moja kwa moja. Huo ndio ukweli wenyewe. Asante sana Sergeant Kisisa. Tumeona. Makofi kwake jamani. Nataka kujiamini. Afande mgeni rasmi, punde tu sasa tutaangalia onesho la kazi zetu za kigereza gereza zile. Tunapokuwa na wanafunzi wakati mwingine tunakwenda nao kwenye kazi tofauti. Sasa kule kwenye vichaka hutokea wakakuta pombe zimefichwa na ndugu zetu, sio aina gani wanakuwa wameficha. Wanasaidia askari katika mambo madogo madogo kama ambavyo inaonekana pale pale, anatoa timamu. Wale hawakutii, hawakutoa ile kofia. Kwa hiyo huenda likarejea ile zoezi la kofia.
Sasa nao wametii. Wamepatikana salama. Ni jukumu la kofia. Zoezi la kwenda kupalilia mpunga ndo anatoa oda yule kofia, zoezi alilokabidhiwa leo. Askari pale wanaendelea kuzunguka zunguka. Na wakifika huko wa Kigoma, sisi tuna tabia kupiga simu pale kikosini. Kikosi maalum kinakuja. Sijui leo kama itakuwepo ile defender kuja kuwachukua, lakini huenda ikapatikana. Sasa hivi iko mjini, bila shaka tunaanza mawasiliano. Maana eneo hili la Cheju si zuri, kuna mawe mawe na mwitu mwingi. Maana vurugu hilo. Hilo vurugu. Kofia kaamua kwanza wakae chini, mbona wanafanya vurugu zogo? Kumbe wameshapata murji. Wameshakunywa vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo inakuwa shida. Yule mwanafunzi amekwenda kunyang'aniana bunduki na askari, lakini askari kadhibiti ile zoezi. Na akaweza kumdhibiti. Sasa na wengine wanataka kwenda kuwapiga askari wengine. Askari kaamua kutuliza hilo zoezi. Pametulia. Na tayari imepigwa simu, defender inakuja kwa kutoa msaada. Makofi jamani. Tukatia tukio tit for tat. Yes. Ndio. Ingia kwenye gari, ndo amri hapo. Na wote wanatii tayari kwa kuondoka. Kofia hasahau wajibu wake. Anaendelea kuhesabu apande kwenye gari vizuri. Hilo ni jukumu la kikosi maalum kama ambavyo linaonekana, na hapo wameshadhibiti hiyo hali na salama imepatikana. Mwelekeo wa kinua miguu au gereza jitu jipya pale. Na leo naona ni gereza jipya hapo. Asanteni sana kwa onyesho hilo zuri.
Jambo pande 775 Sergeant Sisa pande. Onyesho letu la uwanjani limeishia hapa, ila pande kuna onyesho la kamba pembeni kidogo ya uwanja wetu. Tunakuomba afande uhudhurie kidogo kwa kuangalia onyesho hili afande.
Ndio afande, kuna onyesho la kamba. Kamba hiyo anapita kijana ile begi na nguo zake mle. Akisha kupanda pale juu manake atapewa, atakuwa anavaa ili afanane na wenziwe. Ni askari wa kikosi maalum. Sio kutembea tu, na nguo atavaa akiwapo hapo juu.
Picha nzuri.
Kaishiwa risala si kan type. Nini
Funga kamba vizuri, funga kamba vizuri.
Ah, jamaa mkali huyo.
Wapo hao sarakasi.
Kesho dakika 2.
Picha hizo.
Kijana yuko juu ya kamba na anavaa nguo.
Yuko juu ya kamba anavaa nguo ya kijeshi, ameshavaa tayari suruali. Anafunga beto vizuri. Kikundi kina mambo mengi hichi. Sasa anapewa na fulana yake ili alingane na wenziwe. Ndio hiyo. Anavaa nayo akiwa juu ya kamba. Kilichomzuia ni kamba, si chengine. Anapewa na miwani yake. Anapewa na mkoba wake, rasket ile, anavaa mgongoni akiwa juu ya kamba. Anaweza kusimama hapo dakika 20 mpaka nusu saa bila wasiwasi wote.